Waswahili husema ukiwa msituni hutaona msitu, utaona miti tu. Lakini mimi nadhani kuna misitu hata ukiwa ndani yake bado utauona msitu. Na moja ya misitu hiyo ni msitu wa mvua wa Kongo au Congo Rainforest, ambao kijiografia upo katikati ya Afrika na eneo lake ni takriban kilomita milioni 1.5. Ni msitu wa pili kwa ukubwa duniani baada ya msitu wa Amazon unaopatikana kule Amerika ya Kusini. Hivyo kabla hujaenda nchi za watu na ukashindwa kuelezea kuhusu msitu huu unaofahamika kote duniani, wacha leo kupitia Ngendo TV nikuletee video hii ili usibabaike utakapokuwa mbele ya wageni. Tafadhali, wakati tunaendelea, usisahau kusubscribe Ngendo TV, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram pamoja na TikTok kwa jina la Boni Xaveri. Msomaji wako ni mimi Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Sehemu kubwa ya msitu wa Kongo iko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC. Pia kutokana na ukubwa wake, sehemu ndogo ya msitu huo inapatikana kwenye maeneo muhimu ya ardhi ya Cameroon, Gabon, Guinea Ikweta, Jamhuri ya Kongo na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Watu maarufu zaidi wa msitu wa Kongo ni wale mbilikimo ambao sifa yao kuu ni ufupi uliopitiliza. Urefu wa wastani wa wanaume hawa mbilikimo ni futi 4 na inchi 10, yaani mita 1.45. Urefu wa wastani wa wanawake ni futi 4 na inchi 1 tu, yaani mita 1.33. Miaka hivi karibuni msitu huu wa Kongo umekuwa kwenye hatari kubwa ya uharibifu uliopitiliza kutokana na shughuli za kibinadamu kama vile ukataji wa miti wa kibiashara na upanuzi wa kilimo. Hivi vyote vimefanya msitu wa mvua wa Kongo kuwa moja ya mifumo ya ekolojia iliyo hatarini kutoweka duniani. Moja ya sifa kuu ya msitu huu ni uwepo wa viumbe wengi sana. Ni nyumbani kwa takribani spishi 450 za mamalia, spishi 300 za reptilia, spishi 200 za amfibia na zaidi ya spishi 1000 za ndege. Msitu wa Kongo ndio mahali pekee ulimwenguni ambapo aina zote tatu za sokwe zinaweza kupatikana, ambapo kuna sokwe wa milimani, sokwe wa nyanda za chini na sokwe wa nyanda tambarare za mashariki, na wote hutofautiana kulingana na matabaka yao. Unaambiwa kwamba kwenye msitu huo ndipo mahali pekee ambapo tembo wa msituni wa Kiafrika anaweza kupatikana, na ili kumtofautisha tembo huyo na tembo wengine, yeye ni mdogo kuliko tembo wa savana, yani hawa tulionao Tanzania, na ana pembe zinazoelekea chini. Msitu wa Kongo ni msitu pekee ambao bado una tumbili aina Black Colobus, na kwa taarifa tu ni kwamba ni miongoni mwa viumbe walio hatarini kutoweka barani Afrika. Sifa yao ya kipekee ni uwezo wao mkubwa wa kuruka na wanaishi kwenye miinuko mirefu sana ya msitu huu wa Kongo. Msitu wa mvua wa Kongo ni nyumbani kwa zaidi ya aina 11,000 tofauti za mimea. Zaidi ya spishi 1000 ni za kipekee na zinaweza kuwa zinapatikana katika msitu huu tu. Msitu huu pia umebarikiwa kuwa na miti minene sana kiasi kwamba binadamu tulio wengi hatujawahi kuiona kwa ukaribu kama tunavyoona miti iliyoko katika maeneo yetu. Na kwa jinsi ilivyostawi, hata mwanga wa jua ni ngumu sana kupenya mpaka kwenye ardhi ya ndani ya msitu huo, ambapo ni 1% tu ya mwanga wa jua ndio hufika ardhini. Kwa maana hiyo, ndani ya msitu huo asilimia kubwa ya maeneo yake ni giza totoro, iwe usiku au mchana. Tumekuwa tukisikia habari nyingi sana kuhusu dawa za asili za maradhi mbalimbali zikitokea huko nchini Kongo. Huenda umekuwa ukijiuliza nini siri ya upatikanaji wa dawa za asili kwa kiasi kikubwa kutokea Kongo. Jibu ni moja tu, ni uwepo wa msitu wa Kongo. Huu ni msitu unaotoa mimea mingi sana inayotumiwa na wataalamu wa afya kutengeneza dawa mbalimbali kwa ajili ya binadamu. Na kwa taarifa tu, taasisi za saratani zimegundua takribani mimea 1400 ya msitu wa Kongo ambayo inaweza kutumika kupambana na saratani. Na hapo sijazungumza kuhusu matatizo mengine, na hapo sijazungumzia kuhusu matatizo mengine ambayo kwa miaka mingi dawa za kikubwa kutoka Kongo zimekuwa kimbilio la watu wengi, na asilimia kubwa ya vijana wa Tanzania wamekuwa wateja wazuri wa dawa hizo. Waliosoma Cuba wameshanielewa. Itakuwa ni dhambi kama nisipokutajia aina mbili za miti maarufu sana iliyoko kwenye msitu wa Kongo. Miti hiyo inasifika kwa urefu zaidi, ambayo ni mti unaoitwa liana na aina nyingine ni teak. Miti ya liana inaonekana kama mizabibu. Ni miti ambayo inapatikana kwa wingi kwenye msitu wa Kongo. Sifa mojawapo ya miti hii ni urefu, kwani inaweza kuwa na urefu hadi wa futi 3,000, yaani mita 914. Hii ni ajabu sana, lakini huo ndio ukweli.
Na sababu ya miti hii kukua kiasi hiki ni uwezo wake mkubwa wa kunyonya maji na kuhitaji mwanga wa jua kwa kiasi kikubwa. Kadhalika, miti aina ya teak ni moja ya kivutio kikubwa kwenye msitu huo, ambapo kwa kawaida inaweza kukua hadi mita 50, yani futi 154 kwenda juu. Miti hii inahitajika sana kama chanzo cha kuni, na hiyo ni moja ya sababu kuu inayotishia uharibifu mkubwa wa msitu huu. Bonde la Kongo kama linavyofahamika kwa wengi, linadaiwa kuwa mojawapo ya maeneo ya mwisho ya dunia iliyobaki ya nyika ya kweli. Msitu huu unajumuisha aina mbalimbali za makazi, ikiwa ni pamoja na misitu minene ya kitropiki, vinamasi pamoja na savana, na aina nyingi za mimea na wanyama ambazo nyingi hazipatikani sehemu nyingine duniani. Moja ya mambo muhimu katika msitu wa Kongo ni jukumu lake la kudhibiti hali ya hewa ya dunia. Msitu huu unatumika kama shimo la gesi ya kaboni, hufyonza kwa kiasi kikubwa hewa ya carbon dioxide na kutoa hewa ya oxygen. Bonde la Kongo linakadiriwa kuwa na zaidi ya asilimia 17 ya kaboni inayotokana na misitu duniani na kuifanya kuwa sehemu muhimu ya jitihada za kimataifa za kupunguza uzalishaji wa kaboni na kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Licha ya umuhimu wake, msitu wa Kongo unakabiliwa na tishio la shughuli mbalimbali za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na ukataji miti, kupanuka kwa kilimo, ukataji wa mbao pamoja na uchimbaji madini na mafuta. Shughuli hizi zimesababisha upotevu wa mamilioni ya hekta za misitu, huku spishi nyingi zikipoteza makazi yao. Kingine unachopaswa kufahamu kuhusu msitu huu ni kwamba umekuwa sehemu ya makazi ya binadamu kwa makumi ya maelfu ya miaka, na kwa muda wote huo bonde la msitu wa Kongo limekuwa likitoa chakula, dawa, maji, vifaa na makazi kwa zaidi ya watu milioni 75. Kuna zaidi ya makabila 150 tofauti kama vile Labaaka, Baka, Bambuti, Efe na makundi mengine yanayohusiana ambayo ndiyo makabila ya watu wanaojulikana kama mbilikimo. Hawa ndio wawakilishi wanaoonekana kutumia zaidi msitu huu kwenye sanaa ya uwindaji. Ni watu wenye ujuzi wa ajabu juu ya msitu huu, wanyama wake pamoja na mimea ya dawa. Ujenzi wa barabara umerahisisha sana upitaji ndani ya msitu na watu wengi wamehamia karibu na barabara, lakini ukataji miti, mashamba ya michikichi ya mafuta, ongezeko la watu na maendeleo ya barabara vimedhoofisha mfumo wa jadi wa usimamizi wa rasilimali hii adhimu zaidi barani Afrika. Msitu wa Kongo unasifika Afrika nzima kwa kuwa na rasilimali nyingi sana za asili. Hapa nazungumzia rasilimali kama vile mbao, almasi na petroli. Lakini mbinu na viwango vya sasa vya kuchimba rasilimali hizi si endelevu na vinatishia mustakabali wa eneo hili kubwa la nyika. Aidha, uwindaji usioendelevu wa wanyamapori kwa ajili ya soko la nyamapori unatishia kuangamiza wanyamapori wengi wanaopatikana ndani ya msitu huo. Mbaya zaidi ni kwamba asilimia kubwa ya msitu wa Kongo iko chini ya makubaliano ya makampuni ya ukataji miti na uchimbaji madini. Viwanda hivyo huleta makundi makubwa ya watu msituni na hivyo kuja na hitaji la chakula ikiwa pamoja na nyamapori na kuni. Sababu kubwa ya upotevu wa wanyamapori katika msitu huu ni biashara ya nyamapori inayoendeshwa na soko linaloongezeka kila siku, ambapo nchini DRC peke yake zaidi ya tani milioni 1 za nyama ya msituni huliwa kila mwaka. Kumekuwa na ugumu katika suala zima la kupambana na biashara ya nyamapori. Katika maeneo ya mbali, nyamapori ndio chanzo kikuu cha mapato ya familia na ndio bidhaa pekee ya kuuza nje ambayo italeta faida. Mahitaji ya kimataifa ya pembe za ndovu bado yanachochea mauaji ya tembo na kusababisha kutoweka kwake ndani ya msitu huu mkubwa wa Afrika. Kwa sasa shirika la kimataifa la WWF linafanya kazi kubwa na muhimu sana katika kupambana na biashara hii haramu. Ili kukabiliana na matatizo haya katika msitu wa Kongo, juhudi kadhaa za uhifadhi zinaendelea. Mojawapo ya juhudi hizo ni mpango wa misitu wa Afrika ya Kati, ambao ni ushirikiano kati ya serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi za kimataifa zinazolenga kukuza usimamizi wa uhifadhi endelevu wa misitu. Mpango huu unafanya kazi ili kuboresha utawala wa usimamizi wa misitu pamoja na kukuza maendeleo ya kiuchumi ambayo yanaendana na uhifadhi. Jitihada nyingine muhimu ni uanzishwaji wa maeneo ya hifadhi kama vile hifadhi ya taifa na hifadhi za wanyamapori zinazohudumia msitu huo na wanyamapori wake. Maeneo haya ya uhifadhi pia hutoa fursa kwa utalii wa mazingira ambayo inaweza kusaidia kuzalisha mapato kwa jamii na kutoa motisha kwa uhifadhi.
Asante kwa kutazama video hii. Napenda ni kutaarifu kwamba kupitia Ngendo TV utapata kujua mambo mengi sana. Hivyo la kufanya ni kubonyeza subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Lakini pia wasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram na TikTok kwa jina la Boni Zaveri, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.